Nilishindwa kusoma kisa mziki, kitambo kachekwa na mashabiki, kwa sasa natamba staki kiki, na wale madanga walionikataa kwa sasa washoboka, wakiniona wizi sokwe napita, wakesha wananita nita, nachekesha kudada deki, picha zenu kali, nguo zenu za kuazima, walionituma nao wametumwa, ukinuna uje kimekuma, nasikia kajiposti huko diki Temeke kumenuka huko, heti Benja na Briki wamepigwa huku, wamepigwa huku. Ebo grande muse me overtake mana lemba lemba fulu mashabiki, nikiposti na comment matusi, comment nyingi simu zenu za kitochi, ai simu zenu za kitochi, happy boy ndombolo Stone Wizi kinanda Wizi sokwe nganganga, wape dozi wape salam Jackie dozi kazana binamu Kiza hajui kuimba Pamela shoboka nikupe na mimba.
Yes, habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG ye Mwanamboka. Siku ya leo niko na Big Brother Wiz Kenge. Ye, Wiz Kenge, ukiachana na jina hilo hapo sawa. Tunaelewa kuwa Kimaomboi sawa. Kuna yale majina ya kiuhalisia wanakutaga nani vile?
Oh, waga ananitaga Sokwe. Kawaida.
Wanakuita Sokwe.
Kawaida Sokwe.
Jina la ukweli lile baba kakubatiza nini? Sokwe.
Oh, naitwa Vincent.
Vincent.
Vincent Matembo.
Vincent Matembo.
Oh, gotcha.
Okay, najua tunapatikana mkoani Kigoma, sawa? Hivi Kigoma inapatikana mashariki mwa Tanzania au kaskazini mwa Tanzania?
Do I say? I say, niseme
Uelewi mwanangu.
sielewi.
Uelewi mazingira.
Sielewi.
Okay.
Watu wazuri.
Yeah, wale si watu wazuri, tuwachemsha ubongo tu, au sio? Yes, nusu mtu nusu binadamu, samaki tunamhitaji.
Na
Nusu mtu nusu binadamu, samaki tunamhitaji.
mambo ya mtu sijui.
Sijasema nusu mtu nusu samaki, nimesema nusu mtu nusu binadamu, samaki tunamhitaji.
Sijui ukweli sijui.
Hujui. Yes, hivi gang maana yake nini? Maana pale nimesikia Wiz Gang, gang.
Kwa maana Wiz Gang.
Yeah.
Ya Wiz Gang hilo jina nimejipanga, maana kitambo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza gang, nyanya nini. So nikaona niitwe Wiz Gang.
Wiz Gang.
Ya gacho.
Ko unataka kumaanisha kuwa ile gang maana yake ni gang la kuuzia lito bwana.
Mambo
Ila ulivyoandika sasa ni tofauti, sio maana yake ile gang na maana yake halisia kabisa.
sema ndo kama hivyo, lakini mimi ndo najua maana ya Wiz Gang, na ndo maana nimekuambia Wiz Gang ndo maana yake ndo kama.
Wasanii wengi sana sasa hivi wanapenda kutumia majina ya wanyama. Ukija kuangalia Vanny Boy anajiita chui, okay? Diamond anajiita Simba, Harmonize anajiita Tembo. Ye, imekuwaje mzee unajiita Sokwe? Nini labda nia na mazumuni?
Sokwe nilipenda tu kujiita Sokwe. So niliona Diamond hivyo hivyo anajiita Simba, Harmonize Tembo, Rayvanny Chui, na mimi nikaona nijiite tu Sokwe.
Kwa unaiga
Nimeiga kweli, lakini sio kuiga, kawaida.
kawaida.
Yes,
Ila wale wana nia na mazumuni yao, naona mtu ana target yake pale, anafanya kitu kwa malengo. Inakuwaje unaiga alafu hujui malengo, hujui nia na mazumuni yao ni yapi sasa?
hamna kitambo kwanza, kiufupi kabisa, maana watu walianza kuniita Sokwe kitambo, maana si unajua kipindi bado nachipuka, unakuta bado eti nilikuwa na sura ngumu sana, eti Sokwe Sokwe, na mimi nikapenda sana.
Ukapenda,
So nikapenda kiukweli, nikapenda.
ukalikubali hilo jina.
Nimelikubali sana.
Hivi ukiachana muziki, project gani ambayo unaifanya?
Mimi kusuka, kushevu.
Okay.
Yeah.
Yeah, kuna posti fulani sawa, sio moja, zipo nyingi sana. Umeshawahi kuposti picha nyingi sana upo dizi.
Yeah, nimekaa dizi miaka miwili sana.
Miaka miwili.
Yeah.
Eneo gani pale?
Kigamboni.
Kigamboni. Yes, yupo msela fulani anayejulikana kwa majina ya Reno, okay? Yeah, aliwahi kuposti sifa, sawa, za vijana ambao wanatoka hapa kwenda kutafuta maisha dizi, okay? Yes, subiri kusomee posti yake aliyoandika, afu utanipa maoni yako. Yes, aliandika kuwa subiri tujitajie sifa zetu, sawa, za sisi vijana tunaotoka Checheni kuja Dar kutafuta maisha. Moja, unafiki sisi kwa sisi. Unaamini kweli au vipi?
Ni kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Why bro, wakati tunaamini kuwa watu sawa wa kabila moja mnapokutana sehemu mtakiwa mpendane bro, mpeane support, na kwaje na mnafanyana unafiki nyinyi kwa nyinyi?
Oh, niseme tu kidogo, vijana wakitoka kambini kwenda na madizimu, na wakitoka hapa mkoa wa Kigoma kwenda Mambele huko, oh, wanajikuta wanaweza kila kitu na wanajifanya eti mabingwa.
Okay.
Yaani hata unaona tunaongea hivi, na watu wakutana Mambele huko unajifanya unijui.
Unaona? Hata mishe, hata salamu. Yo, ndo nakuta vijana wengi wakifika Madizm unakuta wanachomekeana mambo kama, si unajua mambo ya kuchomekeana kwa immigration.
Yeah.
Ndo kazi ya watu wengine Dar es Salaam. Wengine wanaenda tu Dar es Salaam tu kwa sababu tu ya kutapeli watu. Na ndio maana mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuposti kwa sababu watu
Kuposti picha, kuposti nini?
kuposti mizigo kwenda Marekani yo.
Okay.
Sema tu watu tu walinionea donge wakanifelisha, ndio nimerudi nimeanza.
Walikufelishaje?
Waniletea nongo hadi mwanangu akanichomekeshea kwenye immigration, mambo kama hayo.
Migration wakakuwashia moto bro.
Akaniwashia moto nini. Kaingia hadi mahabusu akanipa
Walikulamba shilingi ngapi pale migration? Maana sio poa. Kama sio mmoja 800,000 kasoro 800,000 500,000.
600,000.
600,000. Okay, yeah. Jambo la pili ambalo waliliongelea sawa ni kuvimbiana sisi kwa sisi. Yeah, jambo kama hilo na sensitive.
Kuvimbiana kawaida lakini. Yo.
Ila sio poa bro, mnapokutana sehemu lazima upendo uwepo, msapotiane na kwaje mnavimbiana ninyi kwa ninyi?
Sio kila mtu, kuna wale tu tuseme tu chawa, hajui kuishi na wana nini. Itikeli ndo analeta itikeli za kishamba. Unakuta kipindi bado yupo hata nani Kigoma, hakuwahi kumiliki hata 200,000. Akifika Dizimu amemiliki hata 500,000 ndo anajikuta bingwa. Niseme tu kiufupi labda.
Najikuta vunja bei.
Yeah.
Okay, la tatu hapa aliongelea kuwa kujifanya mjuaji sana. Yaani mtu akiingia dizi, anajikuta mjuaji sana. Unaona? Anajikuta yeye ndo Haji Manara sasa. Yeah, vipi unalipokeaje hilo au unaliongeaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Tunaliona na tunaviona kweli. Ila sio poa.
Sio poa.
Sio poa, yeah.
Cha kuwashauri nini? Maana sio poa mnapokutana sehemu kama, yaani hii kauli nairudilia mara kwa mara, mnapokutana sehemu lazima upendo uwepo bro. Yeah.
Lazima upendo mwanangu.
Sasa inakuwaje mnavimbiana, mnafanyana mambo ambayo sio poa?
Kuna watu wengine
Yeah.
waga wanakataa mambo ya shobo. Wanakuta mimi nikianza kumshobokea jamaa atanikuta atanichukuliaje kwanza? Labda anataka yeye huo uanze salamu. Na ndo anaanza mambo yake ya shobo sasa na wewe. Kama hujamsalimia anavunga na kata zake.
Okay, wanetu hapo dizi sawa. Yeah, jambo la ngapi? Jambo la nne ambalo ameliongelea hapa. Kwa nini waga mtaki vijana wengine waingie dizi? Yaani ukishafika dizi wewe unatamani wawe sisi tu, wawe sisi, wengine wasije huko. Hiyo ipo, nishai kusikia kabisa.
Yeah.
Utamani mwingine aingie dizi huku ukiamini kwa akiingia kule brand itapanda. Why?
Kiukweli, lakini mjini kama unavyojua mjini maisha kule kama hujajipanga lazima utamwambia bana.
Ipo hivi sawa, ipo ile ya mtu anakuja sawa, kweli anakupigia simu, ila msaada ambao anahitaji kutoka kwako ni ile umpokee, sawa? Sio tena anakaa kwako, unampokea, unamtafuta sehemu ya kupanga nini, vyumba, kila kitu. Yeah, huo ndo msaada ambao anahitaji. Lakini kitu ambacho ukitaki wewe ni ile kusikia Msakatonge OG naye anakuja Dizim. Mwanetu akija Dizim atatuvimbia sana. Yeah, kitu kama hicho.
Utakuwa labda wivu.
Wewe.
Wewe ya.
Sema mwanetu katoka Dizim. Yeah, sema mwanetu katoka Dizim juzi tu anatuvimbia sasa hivi hataki kutusalimu. Kauli kama hiyo unapokutana nayo unaisound vipi?
Mwanangu, watu kama hao mwanangu ni ukaushia tu mwanangu. Maana kama dizi mote tushatimba nini. Afu unafanya ukifika na ni mamboi wanakuja kuimbia wana. So poa.
Sio poa.
So poa, yeah.
Tukija kuachana hayo sawa. Unafanya mziki bro.
Nafanya mziki.
Hivi mziki ni nini? Tulisoma shule mziki ni nini?
Mimi sijasomea mziki.
Hujasomea mziki.
Hamna.
Haipo hivyo sawa. Tunajua kimaumbui hapa. Unapoingia kidato tuseme form 1 sawa, form 1 form 2. Kuna somo ambalo linajulikana kama music. Tulisoma mle mziki ni nini?
Kweli
Au hujafika huko form 2?
wala mimi sijafika.
Hujafika.
Yeah, wala sijasoma.
Ulishia kidato cha ngapi? Hujasoma?
Yeah.
Unawezaje kuandika mziki wakati hujasoma mzee?
Mautundu tu.
Tundu mwingi au?
Utundu mwingi.
Yes, kuna promotion fulani mara kwa mara wanaposti caption nyingi sana kama kupromote kazi fulani ambayo unaenda kuiachia hivi soon ambayo umefanya na record label ya Grand Music, okay? Yeah, hivi katika record label ile ni msanii gani ambaye ulifanya naye kazi?
Grand Music. Yeah, nafanya kazi na Nyago Man.
Ndio mtu ambaye anafanya naye kazi right now.
Yeah.
Ipo out au vipi?
Bado.
Bado.
Yeah, ipo soon tu.
Tegemea lini?
Maana si unajua kazi za studio. Kule kuna watu wengi wana kazi zao ila kwetu tayari ipo studio.
Ya kwani ipo studio.
Yeah.
Yaani imebaki tu master, yani kazi imebaki kwa DJ kule.
Yeah, inabaki tu kwa piano tu pale, akimaliza tu ananicall simu, wewe Sokwe, kazi imeisha hapo.
Ah, mlifanya na piano.
Yeah, pro.
Why hujafanya na Sosi bro?
So si hamna, nimependa piano.
Nakubali sana piano.
Namkubali piano, namkubali wote na wakubali, ila nimependa tu, nimependelea kwenda kwa
Ila piano yupo, Sosi yupo, Alex Sound yupo, why ukaenda kwa piano?
unakuta namkubali kweli, namkubali, anajua.
Ah, ni mtu ambaye namkubali sana kuliko wote.
So kuliko wote, anajua kazi.
Anajua kazi.
Anajua kazi.
Yeah, ipo hiyo mzee. Hauwezi ukaenda sehemu ambayo haieleweki, lazima ile sehemu ambayo unaikubali sana.
Hata Alex Sound nishaenda nani huyo? Sosi, wote nishawapigia. Unaona, lakini niliona kwanza hiyo kazi natakiwa tupige wapi? Kwa piano.
Piano.
Yeah.
Yeah, tukija kuachana na hiyo project ambayo ni ya na Nyago, okay? Hivi kuna kazi nyingine labda tofauti na hiyo ambayo ushawahi kufanya na kuiachia YouTube?
Yeah.
Kama
Kazi kuna moja inaitwa Adeoye, kuna nyingine Asante. Yo, na kuna ngoma kabisa ya kwanza mimi kwanza kuupload kwenye YouTube ilikuwa ngoma ya mimi na Nyago Man na Dogo Blood, saizi yupo Tiger Music. Maana mimi nilikuwa msanii wa Grand Music kitambo sana.
ulikuwa msanii wa Grand Music.
Yeah.
Ilikuwaje bro ukaondoka? Au alikutimua nini?
Hamna hawajanitimua, sema mazingira nilikuwa yani kitambo nilikuwa natoka sana, yani naenda zangu mambele na saka tonge kama saka tonge.
Yeah. Sakatonge kama msakatonge ujazi.
Yeah, so
Ah, unyama mwingi bro. Sema utanifanyizia maunyama fulani, uachie ngoma fulani ambalo litaenda kwa jina la Msakatonge oje.
yao sio itapendeza sana.
Itakuwa vizuri au si?
I got you.
Maana najua itawainvest vijana wengi sana, sawa, itatoa funzo fulani kwa vijana. Tafute tonge bro.
Yo. Ndo kama hivyo mwanangu. So ikawa mimi naenda zangu mjini huko anapiga nikakuta kundi ishakuwa na sheria nyingi sana, nikaona siwezi tena, uwezekano wa kuingia pale kama mgumu. Lakini hata ukiangalia posti zangu za zamani utakuta hizi Grand Music, hizi Grand Music.
It's Grand Music.
Oh. Hadi hivi hivi kwa sasa kuna kundi yangu ambayo inaitwa Sokwe Music, na hii ngoma ya Ipepete na Nyago Man ndio itakuwa ngoma ya kwanza kuuploadiwa kwenye hiyo channel.
Okay, kwa right now una record label yako na wewe umefungua label.
Yeah, nimefungua lebo.
Una manage mwenyewe.
Na manage mwenyewe, na kuna jamaa nipa support anaitwa Chinda Mboka the boss.
Okay, yes, nampata big brother. Yeah. Hongera sana kwake kwa kutoa support kwa vijana. Yes, hivi record label yako hiyo sawa? Yeah, inajulikana kwa majina ya Sokwe.
Sokwe Music.
Sokwe Music. Ina really really funny. Okay, ina wasanii wangapi?
Bado ni mimi mmoja, lakini kuna wengine bado ni watu wasiojulikana, ila soon mtawajua.
Ah, kwenye uzinduzi lazima niwepo, au sio?
Yeah.
Yes, hiyo kazi ambayo naenda kuiachia na Nyago, ulisema inaitwaje?
Inaitwa Ipepete.
Ipepete. Hivi unaamini itakuwa ndo kazi kubwa sana kuliko zote ulizozifanya?
Hamna, ila itatikisa.
Itatikisa.
Yeah.
Itapindua kazi nyingi sana maumwa.
Itatikisa sana, maana ni kazi naikubali na ipo vizuri.
Yeah, ilikuwaje bro? Maana Grand Music ina wasanii watatu, sawa? Yeah, ukija kwa Chana Tigers G2 Grand Music kama Grand Music wapo watatu pale, sawa? Why ukamchagua Nyago hujafanya na wengine?
Nyago namkubali na wakubali wote, lakini nimependa tu kuimba naye. So siwezi ni mnyama na anaweza.
Ni mnyama sana.
Nikaona
Ukaona ngoja nifanye CEO nitakuwa imetisha sana.
mwanangu, nikaona soko ya kutana na kenge yote fresh.
Ah, Sokwe kutana na kenge au sio?
Maunyama.
Ah, Sokwe mkubwa sana, lazima nkandamize kenge.
Lazima mwanangu, ila kenge naye anaweza. Lazima atajitahidi.
Afurukuta nini kujitoa yani, maana Sokwe angikandamiza na huo.
Aisee, yani nakubali, yani wote nawakubali, lakini sema na manager wangu alipenda sana Nyago.
Fanya naye kazi.
Yo.
Ah, sema mwanetu anatazamwa sana, jitahidi fanya naye kazi.
Akasema mwanangu, hapa kuna kolabo kama tatu na kuandalia. Afu kolabo wa kwanza mimi nataka kwanza na Kenge huyo. Afu ya pili nataka upige na Diki, ya tatu RI Vincent, sijui unampata.
Ara Vincent.
RI Vincent Dasam.
Vincent. Ah, kidogo amenitoka, sawa. Yes. Hivi ikifikia hiyo hatua sasa ndo naenda kufanya kazi na Diki, sawa? Ikatokea approachment. Sawa.
Mtu akakuapproach. Sawa? Akataka mfanye naye kazi. Mtu mwenyewe huyo sawa, MP Boy. Wakati hapo ndo mshapanga sasa, yaani tarehe ngapi? Tarehe tuseme tarehe 4 za mwezi wa 3, sawa? Ye ndo umepanga mwingie studio na Diki. Alafu tarehe 3 hiyo hiyo amekuapproach P Boy. Sawa? Yeye ndo amekushirikisha. Wewe unaenda kumshirikisha nani?
Naenda kumshirikisha Diki.
Yes. Alafu hiyo tarehe 4 hiyo hiyo ambayo umepanga kufanya kazi, sawa? Ndo anakuhitaji nani? Anakuhitaji P Boy. Ya anataka mfanye kazi siku hiyo hiyo. Yaani yatakiwa itoke siku hiyo hiyo. Yaani recording siku hiyo hiyo, sawa? Fika studio pale aombe nafasi kwa producer. Ikiwezekana afanye makeke yote siku hiyo kazi itoke. Unaendelea na project ya Dickson au unafanya kwanza ambayo inahitajika siku hiyo hiyo?
Sio, hamna, lazima niende kwanza kwa Diki.
Why?
Maana tutakuwa tushapangilia mwanangu.
Siku cancel easy sana mwanangu, jambo rahisi sana kucancel kitu. Ni wewe tu maamuzi yako mzee.
Yote ni maamuzi yangu, akiwa aminifu kwenye kazi ndo vizuri. Lazima ni kitu cha kuongea sana P-Boy. Kwa mimi naenda hivi namaliza kazi afu tunajua tunafanyaje.
Hivi
Akinielewa basi poa.
upo kwenye mahusiano?
Mimi hamna kwa sasa, nipo single.
Sema mtoto wa watu anatutazama kupitia Alobo Vibes. Kuwa mkweli, upo kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Why ulificha?
Hamna, niliona jau sana.
Je, wapi babu?
Jau.
Upo kwenye mahusiano na nani, Pamela au ndo hivyo tena?
Ase. Kuna demu mmoja anaitwa
Weka public bro, weka public watu wamjue, tumjue shemeji. Na tuko yani bado mapema hii inaibuka hapa, mic zinamfikia popote alipo. Yuko wapi?
yupo Mambele mwanangu, yupo.
Yupo Mambele. Ila hata maomu nini yupo yule wa kutolea mawazo.
Akutolea mawazo hamna mwanangu.
Mwanangu kweli upo single kweli wewe?
Kwa sasa nipo single lakini nina mtu wangu yuko DSM.
Yupo dizi.
Yeah.
Why usimlete huku nini tukamuona siku moja.
Mazingira bado.
Mazingira bado sio? Bado watengeneza mazingira mwanangu.
Bado Ave Simba.
Okay. Baada ya Simba.
Yeah, bado.
Unafahamiana naye mwanangu, mimi nikafikiria hata jina mjui.
Ave Simba mtu wangu sana, alafu namkubali sana.
Nakubali sana.
Yeah.
Kuna project ngapi ambazo zimo ndani ambazo yani zipo studio kabisa yani. Sawa. Na zingine ushachukua zipo kwenye simu ni vile tu huja upload.
Project. Kuna project nyingi nazo kwenye simu, studio kuna project 3. Yeah. Kuna project hiyo mimi na Nyago nishakwambia. Kuna project mimi na Killman.
Inawezekana baada ya wewe kuperform mbele yake, sawa, alikopi na kwenda kufanya kabla yako, yani kabla hata hujaiachia ile project ili ionekane kuwa yeye ndo mmiliki halali wa kazi ile.
Ndo kama hivyo, maana nilimuuliza yeye, umesikia kazi ya Diki? Akasema mwanangu naona kama mia yushu mwanangu.
Amekopi hivi.
Nikawa basi ngoja tukavunga hadi hatujashuti video kwa sababu kuona watu watatuchukulia si wauni nini.
Kwa labda huja mtext nini, kumpigia simu, bro mbona sielewi mazingira yakwaje mzee?
Sijampigia simu.
Hawa feli mwanangu. Kama kazi ni ya kwako, unaamini 100% wewe ndo mmiliki halali wa title ile pale. Ungemwambia babu.
Hamna, niliona jau kwa sababu ni blaza nini, afu nikianza mambo mengi eti najigamba sana, ataona mimi eti natafuta kiki ambao
Ni blaza nini? Tafuta kiki. Ila bro kwenye kazi sio poa, utajikuta unafeli kaka.
hamna
Fikia hatua uwe mkweli, yani kaka hiyo project yangu, unaona? Yeye kama vipi nilipe, yani nilipe title yangu hiyo. Mimi niliperform mbele yako siku ile, umeibia pale.
tatizo huku BASATA hamna. Ndio tatizo.
Basata mwanangu, dizi umekaa sana. Why usijisajili Basata?
Kule nitaenda kujisajili mambo yakae vizuri, maana namsubiri tu Chinda Mboka amani kimeumana.
Kimeumana.
Ya
Au unyamwezi mwingi sana. Sema jina kali, kimeumana.
kimeumana ni
Je, kipi labda cha kumshukuru au kumshauri? Unajua ni mtu kujitolea bro, unaona? Sio kazi rahisi sana. Unaona? Hakuna kitu kigumu kutoa kama hela bro. Na sasa mtu anapojitolea nini anakusupport, kusupport kazi zako, unaona?
ni kweli.
Kukupushi ufikie ndoto sawa na malengo yako. Kipi cha kumshauri au cha kumshukuru kabisa?
Mimi naweza nikasema kweli namshukuru sana, maana amenitoa mbali. Mimi amenitoa kwenye lebo nyingine ya Fire Classic, kaona uwepo wangu kwake ni mzuri, akasema natakiwa nianze lebo yangu mwenyewe.
Na atanifikisha mbali, na anafanya kweli kabisa, kama ni hela anatuma kweli. Na amesema mwaka huu lazima tufike mbali. Ila
Mwaka huu lazima mfike mbali.
Mwaka huu lazima nifike mbali. Ila tu cha kumshauri na kumshukuru, awe na moyo wa kutoa na awe na moyo wa kusaidia watu wengine, na Mungu atambariki sana.
Asante ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG pamoja na Big Brother, yeah, Wizzy Gang, Mr. Sokwe. Yeah. Kikubwa zaidi ambacho nakihitaji ni support kutoka kwenu watazamaji na ndugu jamaa pamoja marafiki, okay? Yeah, hivi suni anaenda kuiachia kazi yake akiwa amemshirikisha Nyago Man kutoka Grand Music. So kikubwa anahitaji support kutoka kwenu kama alivyowaambia hapo, YouTube channel hii ipo tayari, na ukiachana na kazi alizozifanya hapo awali, muda huu amefungua YouTube channel mpya ambayo anaenda kuianzisha record label yake binafsi. Yeah, kikubwa anahitaji support. Tupende vya nyumbani, tusapotiane sisi kwa sisi. Why tunasubiri mtu afe ndo tumchangishie? Tutoe support, sote bado ni wazima, tupo hai. Yeah. Ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani. Alobo Vibes si ya kwangu peke yangu, Alobo Vibes ni fahari yetu sote.